Ni kweli shemeji amefariki. Mazazi amekaa, amefariki, amekaa, mlango uko wazi. Kwenye swala hilo kweli alikuwa hataki kuulizwa. Ni kweli hana mke.
Na asishirikianage na mtu yoyote kabisa, yani hajawahi kushirikiana na mtu yoyote, kwa sababu yani akiingia ameingia ni yeye, akitoka ametoka ni yeye, yani hajawahi kushirikiana na mtu yoyote kabisa.
Hata vitabu vya dini ndio maana iliandikwa kwamba tupendane. Kwa hiyo si ajabu, sio akili yake.
Mtazamaji wa Jambo TV, nyuma yangu hapa ni gari la polisi pamoja pia na wananchi ambao wamekusanyika hapa katika kitongoji cha Simanjiro, kata ya Sokontu, ambapo mzee mmoja aliyofahamika kwa jina la John Lema mwenye umri wa miaka 75 amekutwa amefariki dunia ndani kwake. Na mashuhuda ambao tumezungumza nao wanasema kwamba mwili wake wameukuta umekaa kwenye kiti na tayari ameshafariki dunia. Jambo TV tumefika hapa na kuzungumza na mashuhuda, tumezungumza na balozi wa eneo hili, tumezungumza na mwenyekiti pamoja pia na shemeji yake ambaye ametueleza mengi. Lakini cha kushangaza zaidi, wanatueleza kwamba mzee huyu amekuwa ni mtu ambaye hashirikiani na majirani wenzake, hashirikiani na ndugu zake, ni mtu wa kujitenga sana. Na licha ya kuwa na umri wote huo wa miaka 75, lakini hajawahi kuoa na wala pia hana watoto.
Jina langu naitwa Lembris Pilio Sauli Molel. Taarifa nilipata kupitia balozi wangu Luka Losioki, baada naye ya kuuliza majirani walioko hapa kama amewaona, ikawa hajaonekana kwa muda wa siku 4. Ndio balozi akanipigia, akamwambia ngoja nakuja. Ndio nikaja tukaangalia pale kwenye geti, tukakuta geti limefungwa. Kuchungulia tukaona mainzi ni wengi, tukahisi huenda mtu amefia ndani. Ndio tukaanza kutafuta msaada wa askari kata na askari wa kituo cha Ngulelo, yeye akawai akasema msivunje popote mpaka askari wa usalama waje. Na ndio alipofika hapa ndio akatoa oda kwamba mtu apande pale avunje kufuli iliyoko kwenye geti. Ndio tukaingia na balozi na askari, ndio tukakuta mtu amekaa kwenye kiti ameshavimba. Ni mtu wa peke peke, yani anakaa peke yake peke yake. Alikuwa na wapangaji mwaka 2000 na 1900 na mwaka 2000 akawafukuza wote. Basi baadaye tukapata wapangaji, tunamletea, anasema hataki kuona mtu, atakaa mwenyewe kwenye nyumba yake. Wakati mwingine hata sisi tukija kumsalimia hapendi, unaweza kuja akakufukuza, mwambie unanitafutia nini, unanidai. Basi ikawa sisi tunamvinjari tu, tukimwona tunasema asanti. Siku moja tumekuja na balozi tukamshauri mzee, maisha kukaa mwenyewe haifai. Akasema iwahusu, tokeni, akatufukuza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Maisha yake ilikuwa ya kipekee pekee. Pia hajawahi kuishi na mke yoyote hapa, hapana.
Hataki ushirikiano na mtu aina yoyote. Yuko kivyake vyake tu. Yeye hajui msiba wala hajui ugonjwa. Yuko mwenyewe. Baada ya kusikia harufu kali tukazunguka huku nyuma ya nyumba, tukachungulia, tukaona nzi juu ya kamba, ndio kuanza kutoa taarifa kwa balozi.
Mara mwisho hatujamuona muda kweli, tunaulizana tu mbona mzee hatumuoni muda mrefu. Na leo ndio tumekuja kushuhudia. Yaani anapitaga tu, anasalimia na kuongea mwenyewe mara nyingi akipita. Unamsalimia anaitika na anapita mwenyewe.
Nyumba yake ni kubwa lakini haina wapangaji.
Haina wapangaji. Ilikuwa na wapangaji zamani. Wakaondoka. Angekuwa na mke wake afadhali. Maana labda tungejua mapema. Hatufahamu kwao, tunajua tu ni Mchaga.
Mimi nimepata taarifa kwa sababu mimi ni jirani, nyumba hii imepakana na hii ya kwake. Kwa hiyo nikiwa niko ndani nafanya shughuli zangu, akaja balozi yule pale. Alivyokuja akaita, tukaitika, tukatoka nje. Akasema hivi, akatusalimia. Akasema hivi, mmeshamuona huyu mzee siku za karibuni? Basi ndio kama vile ametufungua akili, kwa sababu kweli hatujamuona muda. Sasa, mbona kweli kama vile hatujamuona muda mrefu?
Kuna siku kadhaa hivi kama yani inawezekana kama wiki hivi sijamuona, kwa sababu mimi huwa nashona hapo barazani. Kwa hiyo yani akitoka lazima nimuone, akirudi lazima nimuone. Anakuwa amebeba maji au kimfuko chake, ana mkate, ana nini, anasalimia, anapita. Kwa hiyo akatufungua akili, tukatoka na balozi mpaka hapa, tukachungulia chungulia, tukajiuliza maswali, sasa mbona kumefungwa kwa ndani? Kwa sababu kama angekuwa yuko nje anafungaga na kufuli. Kwa hiyo tukaona kumefungwa kwa ndani, tukaanza kupata wasiwasi, ndo tukakaa tumekaa hapa, watu wanakuja majirani. Basi tumekaa hapa, ndo balozi sasa akaanza kutafuta namna ya kupata msaada. Lakini tukichungulia kwa ndani tunaona kweli kuna nzi wamejaa kwenye kamba. Na asishirikianage na mtu yoyote kabisa, yani hajawahi kushirikiana na mtu yoyote. Kwa sababu yani akiingia ameingia ni yeye, akitoka ametoka ni yeye. Yani hajawahi kushirikiana na mtu yoyote kabisa. Hapana, hajawahi. Yani yeye akitoka na kimfuko au kindoo cha maji anachota hapo nyuma kwa balozi, lakini akirudi na kimfuko chake unaona kabisa ndani kuna mkate, amebeba mafuta ya taa, anaingia nafunga au hapa hivi nje hata kama hamna majani, yani aparoparoto hapa nje basi.
Kwa jina naitwa Joel Lebalo. Hili tukio ni mapema sana mimi kufika hapa. Nafikiri kama ni lisali moja kutoka sasa, raia mmoja alinipigia simu kwamba kuna tukio limetokea eneo hili. Ni Sokontu, kata ni Sokontu, kijiji cha kitongoji cha Simanjiro. Ni mita chache kutoka barabarani hapa Kimandolu lami. Ni mtu mmoja. Baada ya kufika hapa nilithibitisha kweli kwamba kuna mtu mmoja amefariki ndani. Baada ya kuthibitisha kwamba mtu amefariki ndani, basi nikatoa taarifa kwa viongozi wangu, na baada ya muda pia viongozi walifika kuja kuthibitisha na utaratibu zingine za jeshi la polisi linaendelea. Wanasema kwamba anafahamika kwa sababu ni mkazi wa hapa, na hizi nyumba kwa mujibu wa maelezo ya majirani wanasema kwamba ni za kwake. So yeye aliwatoa wapangaji mwanzo, wapangaji wote walitoka, yeye akaamua kubaki yeye kama yeye. Kwa hiyo nyumba zote mnazoziona hapa ni jirani zake, yeye hapa ndani anaishi peke yake. Kwa hivyo ni mtu anayefahamika, ni mkazi wa hapa au ndio mwenye nyumba mwenyewe. Kwa mujibu wa maelezo ya majirani wanasema kwamba ni siku 4, lakini kwa kutizama halisia yule ni inaweza ikawa ni zaidi ya siku 4 kwa sababu tayari yupo katika hali mbaya. Kwa maana kwamba ameshataa vimba, kwa hiyo hatuwezi kujua alikaa siku ngapi. Hakuna mwenye makadirio sahihi, ila majirani wasema tu kwamba ni kama siku 4 hatukumuona mtu huyu.
Hapana, kwa kweli amekaa kwenye kiti kama alivyokaa pale. Kwa hiyo sioni chochote mimi kama labda alikuwa anajitahidi kunywa maji au alikuwa anajitahidi chochote, sijajua. Kwa sababu nyumba anakaa peke yake. Kwa hiyo huna ushahidi wowote wa kusema kwamba alikuwa na nani. Hapana. Nyumba hiyo ya mara ya kwanza alipangishia watu pamoja naye akiwa ndani. Walijaa wapangaji, lakini kadri muda walivyokuwa wanakaa wapangaji, mmoja baada ya mwingine walikuwa wanaondoka, kwa sababu mzee mwenyewe kichwa chake hakipo sawa. Basi wapangaji wakaondoka, wakabaki yeye na ndugu yake ambao ni mdogo wake. Wamekaa kwenye nyumba, naye yule mdogo wake naye pia kichwa chake sio sawa tu. Basi kwa sababu shemeji mtu ameshaona kwamba hapa hakuna mafanikio, ikabidi na yeye amwambie mume wake kwamba mimi sasa hivi sitaendelea kukaa wapi kwa huyu shemeji yangu hapa. Akachukua maamuzi akaondoka, akabaki peke yake. Tumejitahidi kwa njia nyingi sana kwa ajili ya kumsaidia, lakini kila unalomwambia jambo alikubali kabisa. Sasa tukasema sisi kwa sababu ndugu zake wapo, kuna ndugu yake mmoja yuko Tanga, tukawa tumewasiliana naye kipindi fulani hapa kwa ajili ya kumrudishia hata huduma ya umeme. Lakini ile huduma baada ya kumrejeshea ile huduma kwa muda, aliamua kuingoa ile waya. Hakuwa anahitaji tena huduma yoyote ya umeme wala maji. Maji alikuwa na yeye mali ya kuja kuchota maji anachota pale kwangu.
Naitwa Judith Munisi. Aliyefariki hapa ni shemeji yangu, mjomba wa mume wangu. Shemeji ni korofi. Kwenye swala hilo kweli alikuwa hataki kuulizwa. Ni kweli hana mke, hana watoto, anaishigi peke yake tu. Hayo ndio maisha yake kuanzia nimfahamu.
Unajua hata vitabu vya dini ndio maana iliandikwa kwamba tupendane. Kwa hiyo si ajabu, sio akili yake. Sawa?
Kwa hiyo mbona watu tumejitokeza hapa pamoja ni kwamba hana mtoto ana nini, si tumejitokeza hapa? Bwana. Kwa hiyo lazima tusaidiane kama binadamu.
Sababu angekuwa na mke angesaidika, watu wanavyosema.
Ndio maana nikasema hata kama wewe una nguvu za kiume, jitahidi tu utafute hata msaidizi. Chukua hata mnaita nini lele mama ambapo borongoto le.